Miezi kadhaa iliyopita nchini Kenya kulizuka taarifa iliyomhusisha mtumishi wa Mungu Mchungaji Paul Mackenzie juu ya vifo vilivyotokea katika eneo ambalo alikuwa akiendesha ibada zake. Leo huko Arusha, mshirika wa Mackenzie wa Kenya amefutiwa kibali cha mkutano Arusha. Sintofahamu hiyo imeibuka jijini Arusha baada ya diwani wa kata ya Ngarenaro Isaya Daita kusitisha mkutano wa Injili wa mhubiri Ezekiel Odero ambaye ametajwa kuwa na ushirika na mchungaji tata Paul Mackenzie anayedaiwa kusababisha vifo vya waumini wake zaidi ya 300 nchini Kenya. Akizungumza na waandishi wa habari Julai 14, diwani huyo amesema amepokea maelezo ya kusitishwa mkutano huo, na haya ni maneno yake machache kwamba afisa utamaduni wa jiji alitoa kibali bila kufanya mashauriano na sisi kama viongozi wa kata na viongozi wake wa juu, kwani ule uwanja upo shuleni na wanafunzi wapo kwenye mtihani, amesema hivyo. Doita amesema ambacho wamefanya leo ni kuomba kupunguzwa sauti kwani ni kero kwa wanafunzi, wakati vyombo vingine vikiendelea na kusitisha mkutano. Hata hivyo, leo wakati maelfu ya watu wakiwa tayari wamewasili uwanjani huku wakiendelea na maombi juu ya jiji la Arusha, kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Arusha imeamua kusitisha kibali hicho. Mhubiri huyo akishirikiana na Mtanzania Soni Nabii walikuwa waanze mkutano wa siku tatu katika viwanja vya shule ya msingi Ngarenaro ambao upo jirani na sekondari ya Ngarenaro. Mhubiri Odero aliwahi kutajwa kuwa ni mshirika Mackenzie ambaye anatuhumiwa kusababisha vifo vya waumini wake zaidi ya 300 kati ya mwezi Machi na Juni kutokana na mafundisho yake, ambapo inadaiwa aliwataka waumini hao wafunge hadi kufa ili wakutane na Mungu. Miili ya waumini hao ilibainika na polisi wa Kenya baada ya zoezi la kutafuta na kufukua makaburi ya halaiki katika msitu wa Shakahola uliopo karibu na mji wa pwani wa Malindi, ambapo waathiriwa wa kwanza baadhi yao walifariki na wengine kukutwa hai lakini wakidhoofika kiafya. Afisa utamaduni wa jiji la Arusha Rusi Kiranga jana alikiri kutoa kibali hicho na kufanya mkutano wa Injili wa siku tatu katika viwanja vya shule ya msingi Ngarenaro. Miongoni mwa maneno machache aliyonukuriwa akijibu afisa huyo amesema, wewe jua kibali kimetolewa wafanye mkutano wa Injili, basi hayo mengine wewe yanakuhusu nini? Amehoji afisa kisha kukata simu wakati alipotafutwa na waandishi wa habari. Hata hivyo, mchungaji Odero ambaye ametokea kanisa la New Church la Kenya jana wakati wa mkutano na waandishi wa habari amekana kuwa na uhusiano na mchungaji Mackenzie na hivyo akawataka watu kujitokeza kwa wingi katika mkutano huo. Mmoja wa waumini wake Julius Nkia akizungumza na waandishi wa habari uwanjani hapo amesema kilichotokea Kenya ni chuki za kisiasa baada ya mchungaji Odero kutojihusisha na kuchangia wagombea. Ndiyo sababu baada ya uchaguzi aliachiwa. Sasa mimi ni muumini wake miaka mingi, ndio sababu nimefika hapa, amesema hivyo. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo amesema jeshi hilo linafuatilia mgogoro wa uwepo wa mhubiri huyo. Taarifa nyingine ni kutoka shirika la ndege ATCL nchini ambapo ndege mpya aina ya Boeing 767-300F imekodiwa kupeleka mizigo Afrika ya Kati. Ndege ya mizigo ya shirika la ndege la Tanzania ATCL baadaye leo inatarajiwa kufanya safari isiyokuwa ya ratiba maalum kwenda nchi ya Afrika ya Kati kupeleka mizigo. Ndege hiyo aina ya Boeing 767-300F hadi sasa imeshafanya safari mbili kwenda Dubai, ikiwemo ile ya Julai 10 mwaka huu. Ikitokea uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere JNIA, ndege hiyo inaenda Afrika ya Kati kupeleka mzigo baada ya kukodiwa. Akizungumza Dar es Salaam katika shughuli ya kupakia mizigo kwenye ndege hiyo, rubani wa ndege hiyo Mbaruku Mbaruku amesema wanafanya safari hiyo baada ya kukodiwa. Safari yetu itadumu kwa masaa 3 na dakika 1 na sasa tunafanya maandalizi ya mwisho katika kupakia mizigo. Tumejiandaa vizuri na tumejipanga kuona tunafika mbali zaidi, amesema Mbaruku. Katika maelezo yake, rubani huyu amesema anarusha ndege hiyo kwa mara ya pili, huku akisema safari yake ya kwanza alienda Zanzibar na kurudi. Nikinukuu maneno yake machache, amesema tangu ndege hiyo imenunuliwa mwitikio umekuwa mkubwa, kwani oda za kuikodi kwa ajili ya kusafirisha mizigo ni nyingi, na pia wafanyabiashara kutoka mataifa ya China, Mumbai, India na Dubai mialiko yao ni mikubwa na wanahitaji huduma yake, amesema hivyo. Julai 10 mwaka huu, wakati ndege hiyo inasafiri kwenda Dubai, mkurugenzi wa biashara wa kampuni hiyo Patrick Ndekena alisema ratiba ya safari za Dubai itakuwa mara mbili kwa wiki, Ijumaa na Jumatatu. Alisema azma ya ATCL ni kuhakikisha bidhaa za wafanyabiashara wa ndani na nje ya nchi zinafika kwa wakati na zikiwa na ubora wake kwenye nchi mbalimbali kwa kadri itakavyokuwa. Leo tuna furaha kubwa kwa kuanza rasmi safari zetu za ratiba kwa ndege yetu hii mpya ya mizigo Boeing 767-300F yenye uzoefu wa kusafiri masafa marefu na uzito mkubwa, yani tani 54 kwa mara moja, alisema Ndekena. Alifafanua kuhusu uwezo wa ndege hiyo, alisema ni toleo la kisasa, ina uwezo wa kwenda mwendo wa kilomita 850 kwa saa na kukaa angani kwa zaidi ya masaa 10 bila kutua.
Asante mtazamaji wa Tupo Media. Mimi naitwa William Marushwa, endelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare mpaka wakati mwingine.